Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu ambalo limeandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta sehemu zingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakupata. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Wenyewe wanapenda kujiita mabingwa wa nchi. Ukiwaita hivyo basi bila shaka umekonga nyoyo zao, na pia takwimu zinaendelea kuweza kuwabeba kwa msimu 2020-2021 wameendelea kuweza kutoa vikombe huku akiweza kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya 4 mfululizo. Unafahamu hilo jambo, lakini kule Kigoma walikuwa na shughuli yao wao na wapinzani wao. Hapa nazungumzia Da Young African, wakaweza kulitwaa kombe tena hilo kwa mara nyingine. Hapo nazungumzia Azam Sports Federation Cup, yani kombe la FA, na mnyama akaweza kubeba ubingwa. Sasa unafahamu ubora wa kikosi cha Simba kimesheheni mafundi wengi wazuri sana ambao wameweza kuisaidia klabu hiyo kuweza kufanikiwa kutimiza malengo hayo makubwa, ikiwemo pia na klabu bingwa barani Afrika. Usisahau wameweza kuishia hatua ya robo fainali. Ni hatua nzuri ya muendelezo ya msimu ujao kuweza kuendelea mahala pazuri. Sasa unafahamu maboresho ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi yanaanza kufanyika, na kauli ya CEO hapa nazungumzia mwanamama Barbara Gonzalez, yeye alisema kwamba ni hatari sana kukaa na wachezaji ambao hawatumiki ndani ya kikosi kwa sababu inaongeza idadi ya wachezaji ambao wanatumia pesa za wekundu wa Msimbazi. Hiyo ni kauli ya CEO. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao unaambiwa kwamba yametoka majina ya wachezaji ambao wanatemwa msimu huu baada ya kuweza kufanikisha kubeba ubingwa huo, na kuna wapo ambao wanauzwa. Kwa hiyo wote wameweka kwenye orodha hii. Tuungane moja kwa moja mwanzo mwisho kutambua orodha hiyo, mtu wa kwanza mpaka mtu wa mwisho ambao msimu ujao hawatakuwepo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa kwanza niko na jina la Mkude. Unafahamu Mkude, sakata lake na wekundu wa Msimbazi mpaka sasa alijaweza kupatiwa ufafanuzi, huku mkataba wake ukielekea mwishoni. Kwa hiyo pale wekundu wa Msimbazi unaambia kwamba anaondoka kama mchezaji huru kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna hatima yoyote ya kile kinachoendelea juu ya mustakabali wake ndani ya kikosi hicho. Taarifa zinasema kwamba tayari Mkude ameshaondolewa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mtu mwingine hapa wanazungumzia Ibrahim Ajibu wa Migombo. Unafahamu Ibrahim Ajibu amekuwa na wakati mgumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi chini ya Didier Gomes da Rosa. Unafahamu Ajibu amekuwa sasa hivi ni takriban kama miezi miwili hayupo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi toka pale klabu yake ya wekundu wa Msimbazi iliposema kwamba anaugua, anaumwa na malaria, lakini unaambiwa kwamba yuko tofauti na hivyo ambavyo wanasema, yuko fiti tu, lakini ndani ya kikosi hicho hayupo. Kwa hiyo moja kwa moja tiketi ashajipatia. Mtu mwingine ni Gadiel Michael. Huyu pia alipotoka Young African na Ajibu mpaka sasa namba imekuwa ni ngumu, kwa hiyo anaondoka pale wekundu wa Msimbazi. Mtu mwingine hapa anazungumzia Perfect Chikwende. Chikwende wekundu wa Msimbazi wanamtoa kwa mkopo kuweza kurudi tena kule kule nyumbani kwao FC Platinum. Kwa hiyo msimu ujao Perfect Chikwende hatakuwepo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mtu mwingine ni Luis Miquissone. Miquissone unaambiwa anauzwa na tayari Al Ahly wameshaweka bilioni 1.6 kuweza kupata saini ya mchezaji huyo, na wekundu wa Msimbazi wameshathibitisha kabisa kwamba mwenye pesa hajamchukue Luis Miquissone, kwa hiyo hatakuwepo msimu ujao. Mtu mwingine ni Pascal Serge Wawa ambaye unaambiwa kwamba anaondoka ndani ya kikosi hicho. Kuna Ame.
Pia kuna Ndemla ambao wote hawa unaambiwa kwamba nafasi zao zimekuwa ngumu ndani ya kikosi kipana cha Didier Gomes da Rosa. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na